Rahmani Rahim. Ndugu waheshimiwa waarifiwa, ndugu waheshimiwa mashekh, ndugu wahadhiri wa siku ya leo, ndugu waheshimiwa washiriki wa musabaka, ndugu waheshimiwa walimu wa tahfidh tofauti za Qur'an. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jal, rehma na amani zimwendee mwombezi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina ahli zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama. Allah tujalie tu miongoni mwao, Allahumma amin. Ama kama mlivyotangaziwa na katika matangazo, tumeandaliwa semina inshallah ya kielimu ya kuweza kutuonesha nini malengo ya mashindano ya Qur'an, sababu zake, sifa na mengineyo ambayo inshallah mashekhe ataweza kutubainisha kwa siku ya leo kwa mada tofauti watakazozipitia inshallah. Tungeomba inshallah wanafunzi tujiweke kichwani kwamba tumekuja kusoma, tumekuja kupata ilmu, sababu leo sisi ni wanafunzi, kesho tutakuwa walimu wa Qur'an. Na ukishakuwa mwalimu inabidi ujifunze hali gani wanafunzi watachukua mazuri kutoka kwako inshallah, na wewe utakuwa kiigizo baadaye. Bila kuchelewa inshallah, uhadhiri wetu wa leo ni wengi alhamdulillah. Tumebarikiwa kupata mashekhe wengi alhamdulillah, Allah awahifadhi.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rehma na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, binafsi niseme mada yangu nimepewa si mada nyepesi. Ni mada ngumu ukizingatia changamoto ambazo zinapatikana kwenye pointi hii, uboreshaji wa misabaka ndani ya nchi. Tufanye nini au kufanyike nini ili misabaka isimame vizuri na ipige hatua iende kwa sura yenye kuridhisha. Hii pointi ina changamoto nyingi. Binafsi baada ya kuifuatilia hii mada nimekuta ina vifungo vitatu ambavyo ni muhimu sana katika kutaka kuboresha misabaka au hifdhi ya Qur'ani ndani ya nchi ipige hatua na isimame vizuri. Kuna vitu vitatu vinatakiwa vizingatiwe. Kitu cha kwanza ni maandalizi ya misabaka yenyewe na nayo pamoja na kuhifadhi Qur'ani, mipangilio. Alafu jambo la pili ni sapoti ya jambo hili, na jambo la tatu ni wale wadhamini wa jambo hili. Kwa ni vitu vitatu ambavyo vinatakiwa vishirikiane kwa pamoja. Katika ushirikiano huo ndipo utapatikana au kutapatikana maendeleo na hatua nzuri ya misabaka na hifadhi ya Qur'ani ikae vizuri. Ama kwenye kifungo cha kwanza ambacho kinazungumzia mipangilio ya misabaka na kuhifadhi Qur'ani kwa ujumla, ndani ya hiki kifungo pia kuna matawi ambayo yamo ndani yake. Moja ni ta'sisu hayatin dawliyatin liriayatin wa tatwiri musabaqati hifdhi alqur'ani alkarim ala mustawa ad-dawla. Lazima kuweko tume maalum, kitengo maalumu katika utayarishaji na upangaji wa misabaka ndani ya nchi. Na hili linakuja kuambatana na haya aliyokuwa anayazungumza Sheikh Abdul Aziz hapa Ni kweli tuna vikao vingi vya halakati za tahfidh, lakini hivi vikao vimejieneza, vimekaa vizuri, vimekamilisha mahitaji? Bila shaka kasoro zimo na mapungufu yamo. Miongoni mwa mapungufu ambayo yamo ni elimu ya tajwidi, kwa sababu wengi ambao wanahifadhisha Qur'ani wanahifadhisha tilawa, kuhifadhi, kuwasomesha wanafunzi kusoma wasome, lakini ufuatiliaji wa tajwidi kweli upo? Jibu ni kuwa jitihada zipo, lakini si kamilifu, hazitoshi. Makosa kwenye tajwidi bado tunayo, na ndio maana kunahitajika kuweka kitengo maalumu cha kuandaa misabaka na kuwafuatilia hawa wanafunzi. Mfano Bujumbura tuna halaka tatu, Gitega tuna halaka, Muyinga na mikoa mingine. Lakini kabla ya kuingia kwenye mashindano ya Qur'ani kuwekwa kitengo maalumu cha watu mutakhasisina fi hadha alilmi, fi ilmi tajwid, ambao watawapokea wale watoto wale wanafunzi, wakae nao kuwasikiliza. Nyie mmejiandaa musabaka, alhamdulillah, imehifadhi nisfu alqur'ani, kamil alqur'ani wamo pia, lakini tajwidi ziko sawa? Kwa hiki kitengo kikipatikana na kikachukua majukumu yake sawa sawa kama inavyohitajika, alhamdulillah, musabaka utapiga hatua na tutakuwa na vijana wazuri wenye kusoma Qur'ani kwa uzuri. Hili ni katika matayarisho ya misabaka, lazima kuweko tume kama hiyo. Lakini pia katika kitengo hiki cha matayarisho kuna kifungu ambacho pia kinatakiwa kipatikane, tawzi'u marahilin wa waqti ijra'i musabaqatin litusbiha ala madari al-am watahawul min almusimiyati almuaqqata. Lazima kuweko misabaka tofauti katika nchi, misabaka ya kujirejea. Tuondoke katika ile sura ya musabaka wa msimu au wakati maalum. Tunajua mwezi wa Ramadhani tutakuwa na musabaka, maana akili ya muhifadhi wa Qur'ani anakuwa anailenga Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani inshallah kutakuwa musabaka. Kwa hiyo Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, hapa katikati muda ni mrefu, ni mwaka mzima, lakini kunahitajika kuweko misabaka mingine hapa katikati kabla ya Ramadhani kufika, angalau kwa mwaka tuwe na misabaka miwili au mitatu. Kwa hiyo tukiwa na misabaka tofauti miwili au mitatu kwa mwaka, labda takriban kila baada ya miezi minne musabaka, baada ya miezi minne mingine musabaka daulia ndani ya nchi hii ya kimataifa sija, hapana, lakini ndani ya nchi. Kwa hiyo wakati misabaka inajirejea mara kwa mara, mara mbili mara tatu kwa mwaka, kidogo inampa motisha yule mwanafunzi, yule kijana mwenye kuhifadhi. Kwa kila muda anakuwa yuko tayari na maandalizi, anakuwa anajiandaa kila wakati, maana hana muda mrefu wa kupoteza. Anajua baada ya miezi minne kuna musabaka, anakaa anajiandaa. Baada ya miezi mingine minne anajua kuna musabaka, anakaa anajiandaa. Kwa kidogo katika hali kama hii tunakuwa tunaboresha ile hifadhi ya Qur'an, tunaiweka kwenye nafasi yake na kaa vizuri, na misabaka baadaye ikija misabaka ya nje ya nchi, mtu anakwenda ameiva, amekaa vizuri kabisa, kwa sababu ni zoezi ambalo anaishi nalo kwa muda wa kutosha. Katika kitengo hiki cha matayarisho pia kuna kitu ambacho kinatakiwa kipatikane, takhsisu jihazi alami khas litaghtiyati al-i'lamiyya, kuweko chombo cha habari ambacho kitakuwa ni rasmi kwa ajili ya misabaka ya Qur'an, katika mambo ya Qur'ani tu. Kwa TV maalumu yao inahusikana na mambo ya Qur'ani tu, si matangazo mengine mengine, si mawaidha, sio nini, hapana. Ni TV au chombo cha habari cha Kiislamu ambacho kinajihusisha na masuala ya Qur'ani tu. Sawa ni sauti za wasomaji wa Qur'ani alamia wa kimataifa, sawa ni sauti za wasomaji wa Qur'ani daulia wa ndani ya nchi, wale mashekhe ambao tunawaamini, wasomaji wazuri, waona vipindi vyao watupitishie tuwasikilize. Wanafunzi wale ambao ni mahiri wamefaulu katika misabaka wakapata pointi zao nzuri, sauti zao zipite kwenye ile TV. Maana wewe ni TV kwa kila siku natupitisha vipindi vya Qur'ani. Hii pia itakuja kuboresha misabaka na hifadhi ya Qur'ani ndani ya nchi. Hii ni hatua ya kwanza katika suala la matayarisho na maandalizi ya misabaka. Na hatua ya pili ni zile sapoti ambazo wanapewa wenye kushiriki misabaka. Na hili pia ni kiungo muhimu katika kuboresha misabaka. Kama sapoti haipo, na misabaka lazima itafeli na itadhoofika. Kwa hiyo katika swala zima la sapoti kuna kitu ambacho kinatakiwa kipatikane: tatawur ashkali takrimi hufadhi alquran liyusbiha madiyan wa ma'nawiyan wa mumtaddan. Vile viwango ambavyo wanapewa washiriki wa Qur'ani viinuliwe, vipandishwe, viwe ni viwango vikubwa ambavyo vina mashiko, vinashikika, viwe ni viwango ambavyo vinamaanisha. So tumegawa zawadi, alfaizul awwal kapewa zawadi kiasi fulani, zawadi ambayo ukitazama haishikiki wala haina maana yoyote, wala si zawadi endelevu. Ni zawadi ile ambayo nasema mkirundi ni icha ni ikiza. Haiui, mashallah amepata angalau gazia soda, atanufaika na hiyo, wala haiponeshi, haimnufaishi mtu kitu. Hii inaleta uvivu, inafanya watu wanapuuzia kile kitu. Nimemkuta Sheikh Abdul Aziz, Allah muhifadhi, anazungumzia taratibu za musabaka ulifanyika kwenda Dubai. Walikusanywa watu wakasikilizwa, na wa kwanza akapewa nafasi nenda Dubai. Tofauti na leo mtu anamtazama mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba. Katika huu musabaka, haya matayarisho yalifanyika msikitini barabara ya 7, na mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza alimsema Sheikh Abdul Aziz. Musabaka ulifanyika, tulishiriki, na mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza. Na mimi katika nchi ya Burundi ndo mutasabiki wa kwanza aliyenyanyuka Burundi kwenda Dubai kushiriki musabaka wa Qur'an mwaka 1998. Tunapozungumzia suala zima la kuboresha zawadi za mutasabikina, kwa hii safara anaizungumza Sheikh Abdul Aziz ya Dubai, alhamdulillah imetuonesha mengi. Mimi sijui Dubai ya leo, lakini Dubai ndio kwenda mimi. Alfaizul awwal, mshindi wa kwanza alikuwa na zawadi ya dola 60,000. Mshindi wa pili alikuwa na zawadi ya dola 48,000. Sasa chukua dola 60,000 leo ziweke kwenye hesabu ya pesa ya Kirundi, ni milioni 450 hela ya Kirundi. Sasa zawadi kama hii unainyanyua, unamkabidhi mtu kashinda kwa ajili ya Qur'ani milioni 450, ananoa palisala Buyenzi. Akija kule kwetu ng'ambo ya Ndahangwa, ya Rabbi, Masha Allah, ananeemeka. Hizi ndio zinaitwa zawadin jawaizun madiyatun, zawadi zenye kushikika, zina mshiko, maanawiya, zina maana kweli, zinamaanisha.
Ni kitu nampa mtu ambacho kinakwenda kumjenga. Mimi nakumbuka, mashallah, namshukuru Mungu, zawadi niliyoipata Dubai mimi mpaka leo bado inanilea na inanitunza. Mwaka 1998 ndo nimekwenda Dubai. Zawadi niliyoipata kule mpaka leo bado inanisaidia kuishi, kwa sababu ni pesa nilikuja nayo nikanunua parcela, nikanunua nyumba, na mpaka leo niko nayo na ninaishi ndani yake. Sasa leo nimefanya ajali mimi, nimekuwa nikilema. Sasa nisingelikuwa na nyumba, maisha ya kupanga ningeyaweza? Leo niko sina kazi, sina nguvu za kutumika. Zamani mashallah bado nina nguvu, ninafanya kazi kama kijana, nafanya biashara, nafanya dawa Ngozi, dawa Muyinga, napanda nashuka. Lakini leo hizo nguvu sina. Sasa ningeishi aje sasa? Sina kazi na sina nyumba ya kuishi. Ningepanga, ningetoa pesa ya kupanga, ya kulipia nyumba. Lakini faida ya Qur'ani leo naiona, kwa sababu nilipewa zawadi yenye mashiko, zawadi yenye kunufaisha, ikaniwezesha kununua nyumba. Mpaka leo nimezaa, nimekaa ndani ya nyumba, nimelea na watoto, na mpaka leo ninahifadhika. Sasa wananiletea zawadi Faizul Awal Kamilul Qur'an, unanipa faranga milioni 2. Nizipeleke wapi nikafaini? Kwa hiyo katika hatua ya kuboresha misabaka ni kuinua viwango vya zawadi kwa wale mutasabiqina na kushiriki musabaka. Allah tuwezeshe tufikie hatua hiyo na sisi. Lakini katika hatua pia ya kuwasapoti mutasabiqina, kuwapa zile changamoto wazidi kupenda misabaka na kuhifadhi Qur'ani, kuna kitu kinatakiwa kifanyike, sijilul huffadh fi kulli madrasa wa muassasa wa muhafadha, kuweko orodha maalum ya wale mahufadhi wa Qur'ani. Huyu kahifadhi Qur'ani kamili kaimaliza, na fulani kamaliza, ile orodha yao wale watu ikusanywe, alafu ikishakusanywa iwekwe sehemu ambayo inaonekana, kama kwenye vyuo, madarasani, mashuleni, kama kitu tunaandika kalandrie za tarehe, leo ni tarehe fulani, kesho tarehe fulani, basi kuweko na ile orodha ya wale mahufadhi wa Qur'ani. Kila mwanafunzi akiingia shuleni anaiona ile orodha, Juma bin Uthmani, Rashid bin Rashid, Rashid bin Saleh, hawa ndio mahufadhi tunao ndani ya nchi wamehifadhi Qur'ani kamili. Ukienda katika ofisi za Kiislamu ile orodha iko pale inaonekana. Kwa hiyo sehemu za mikusanyiko ya watu zile muhimu, zile orodha za wahifadhi Qur'ani zinakuwa ziko pale zinaonekana. Hili inampa changamoto kwanza yule aliyehifadhi Qur'ani, jina lake kwa limebandikwa pale, mashallah, inampa nguvu, anafurahia. Maana jamii inamfahamu, inamjua, tumesaidia kumtangaza na amejulikana kwa watu, inampa heshima fulani. Lakini pia wale wanafunzi ambao hawajafikia zile hatua za kuhifadhi Qur'ani kamili na majina yao kutungikwa pale, wanaona wivu. Kwa kila mmoja anakuwa na hamasa na yeye ajitahidi amalize haraka Qur'ani ili jina lake na yeye likabandikwe pale, ni heshima. Ukiingia kwenye ofisi ya mufti unakuta jina lako liko pale, huyu kahifadhi Qur'ani kamili. Ukiingia kwenye ofisi ya imamu mkuu wa huu msikiti unakuta ile orodha iko pale, unajikuta na wewe uko pale. Kukija wageni kutembelea ofisi za Kiislamu, wakiangalia kwenye ile orodha wanaona majina, jina lako liko emo. Hii ni changamoto nzuri ambayo inaweza kutusaidia kutupa hamasa ya kuhifadhi Qur'ani katika sura iliyokuwa nzuri. Lakini pia katika tuzo zinazotolewa katika hali ya kuiboresha Qur'ani na hifdhi na misabakati, kuweko kitu ambacho kinaitwa shahadatun wa wisamu ailatin qur'aniyatin liman yasilu adada huffadhi alqur'ani alkarimi ila 5 huffadhin au aqall min dhalik au aqalla min dhalik. Kuweko tuzo au medai maalum, zawadi maalum kwa familia za wahifadhi wa Qur'an. Sana hapa tunakusudia wazazi wale ambao wamewalea vijana wao katika maadili ya Kiislamu, wakawapa vijana wao sapoti ya kuhifadhi Qur'ani, wakawapa muda wa kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo inapofikia ile nafasi ya mtoto kahifadhi Qur'ani kamili, fulani kahitimu Qur'ani, mzazi wake aitwe, apewe zawadi na yeye kama sapoti kwa mzazi. Mashaallah, mzazi umejitahidi, mzazi umelea, mzazi umempa nafasi mwanao. Maana kuna wazazi wengine anampa mtoto kazi na shughuli mpaka zinambana, hata ule muda wa murajaa mtoto anakuwa hana, mara nenda huku kafanya hiki kalete hiki, unakuta muda unakuwa ni mdogo. Sasa kama mzazi ametenga muda kwa ajili ya mwanae, akaondoa majukumu kwa ajili ya mtoto wake, hawa hawajahifadhi, basi fanyeni nyie, huu ndugu yenu mwacheni, ana shughuli na mshughulisha. Sasa mzazi kama alikubali kupoteza nafasi zake na haki zake kwa ajili ya mwanae hifadhi Qur'an, apewe tunzo, apewe tuzo pale ambapo mwanae atakuja kuhakikishwa kuwa kakamilisha Qur'ani, kahifadhi yote. Na kama si mtoto mmoja, basi angalau basi iwekwe tuzo maalum kwa mzazi ambaye atakuwa na katika familia yake ana watoto wawili au watatu wamehifadhi Qur'an. Iwekwe ni sheria, mzazi ambaye atapata bahati akahifadhisha watoto wake Qur'ani wakaenea watoto watatu, tutampa zawadi. Changamoto kubwa, mtaona wazazi wataanza kuwahimiza watoto, hifadhi na wewe, fanya mbio umalize na wewe nipate zawadi yangu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo pia inaweza kuja kusaidia kuboresha misabaka ya Qur'ani al-Karim. Lakini kifungo cha mwisho, ala mustawa shurakai hufadhi al-Qur'an, hii inawahusu wale ambao ni wachangiaji, wafadhili wa misabaka ya Qur'an. Maana katika swala zima la misabaka tumesema kuna vyombo vitatu lazima vishirikiane. Kwanza, maandalizi ya misabaka, hili linawahusu mashekhe. Kuweko tume la mashekhe, jopo la mashekhe ambao wanaweza kukaa chini, likaundwa, wakawa wanakaa chini na vijana kuwasikiliza usomaji wao. Sio tu halaka tu inaripuka tu inasukuma watoto nendeni musabaka, nendeni, hapana. Halaka zifanye kazi, lakini kuweko jopo la mashekhe ambao ni waaminifu katika fani ya Qur'an. Kwa sababu halaka zingine zimehifadhiwa na vijana bado ni wadogo. Huyu kahifadhi Qur'ani kamili kamaliza, mashaallah, anafungua halaka na yeye anaanza kuhifadhisha, lakini bado kuna vyombo hajapata. Huyu ni mutasabiki wa hapa hapa, ni nyota hapa kwetu, lakini akivuka mipaka ya nchi pofu kabisa, hamna kitu. Ndio Sheikh Abdulaziz alikuwa anaeleza hapa. Lakini kama kuna jopo la wanachuoni ambao wamebobea katika elimu ya Qur'ani, watakusanya zile halaka. Halaka itatoa orodha ya wanafunzi wake. Mimi alhamdulillah kwenye halaka yangu na mahufadhi watano ambao wamehitimu Qur'ani. Halaka fulani mimi nina 6, halaka fulani mimi nina 10. Wanakusanywa wale wote, wanakabidhiwa kwa lile jopo. Sasa lifanya kazi yake, na ili nataka ufadhili. Kwa ufadhili hauwezi kubaki nyuma, kwa lazima kuweko juhudi za ziada katika hali ya kutaka kuboresha misabaka ya Qur'an. Kwa swala zima la wafadhili pia lazima liamke, liwe makini. Kwa wale ambao ni washiriki wa Qur'ani, kwanza tupate ufadhili wa kuinua zawadi zao ziwe za juu. Alafu pia wafadhili watakuwa na kazi ya kuwapa sapoti wazazi wa watoto waliohifadhi Qur'ani, wapewe na wao zawadi kama wazazi walezi wazuri. Lakini hatimaye mwisho kabisa ni kwa hawa hawa wafadhili, lazima na wao wafadhiliwe, wapewe tuzo na wao. Sijilu sharaf, sijilu sharaf lirijali al-a'mal min ashabi alwaqfiyati wat-tamwil ad-daim lisunduqi khidmatin wa ri'ayati hifdhi al-Qur'an al-Karim au ri'ayati hufadhi al-Qur'an al-Karim.
Wale ambao wanatoa sapoti zao, pesa zao, michango yao kwa ajili ya kusapoti misabaka ya Qur'ani, pia kuweko orodha yao na wao. Lakini sidhani kama litakuwa lepesi, kwa sababu kila taasisi ambayo inaandaa musabaka inakuwa na wafadhili wake, na kwa hali yoyote si vyepesi kuwafunua shuka wale wafadhili wakaonekane kwa watu. Lazima wafunuke shuka, wafichikwe, wasionekane. Na hili linatukosi, linatusumbua, linatuletea shida. Wafadhili wanatufadhili hawajulikani, lakini kama wangelijulikana na wao, kulikuwa haja ya kuwapa heshima yao, kuweko orodha ya wafadhili wa misabaka. Shekhe fulani, mzee fulani, tajiri fulani, mfanyabiashara fulani, hizo orodha zao zibandikwe sehemu kwenye maofisi yetu ya Kiislamu. Tukiingia tuna mashallah, mafadhili yetu ni fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, hao ndio wanatusupport. Ili linawapa nguvu na wao. Kuna kama jamii alhamdulillah inatufahamu kama na sisi tuna mchango katika Uislamu. Juzi kishindo jana nilikuwa naangalia TV moja ya Tanzania, sijui wanaita kama ITV kwa kizungu, maana lugha za kizungu hatukusoma sisi wengine. ITV, mashaallah. Nilimuona rais wa Tanzania na serikali yake wakitoa tuzo kwa baadhi ya watu. Kama sikukosea, kwenye kitambaa ambacho walikuwa wamebandika pale mbele kilikuwa kinaandikwa kinasema tuzo, ya Rabbi, tuzo kwa walipa kodi, tuzo kwa walipa kodi. Manake wale watu ambao wako tayari biashara zao kuzilipia kodi, maana zile kodi zinainufaisha serikali, zinaifaa serikali, zinachangia kitu kwenye serikali. Sasa wale walipa kodi, wafanyabiashara, wenye makampuni, wenye viwanda, ambao kila mwaka waishi kutoa kodi kwa serikali kulipia vitu vyao, inafikia nafasi serikali inaandaa sherehe maalum kwa ajili ya kuwapa tuzo, na wao wanaitishwa raia sehemu, wanakusanyika kwa wingi, labda kwenye uwanja, kisha anaitwa kila mfanyabiashara aliyetoa kodi zake kwa serikali, anakabidhiwa zawadi na yeye. Ile inakuwa ni changamoto kwanza, yule mfanyabiashara raia wanamuona, wanamfahamu na wanaona mchango wake aliotoa kwa ajili ya serikali yake. Ile inampa motisha na yeye anafurahi na anaona kama serikali mashallah inamjali na imeshukuru na kusapoti mchango wake katika jamii. Sasa kumbe na sisi kama Waislamu katika harakati kama hizi, shughuli kama hizi za kuandaa misabaka, tuna wafadhili. Wafadhili wetu ingewezekana tuwajue. Tukishawajua na sisi tunaweka orodha yao, majina yao, mfanyabiashara fulani, tajiri fulani, mwenye kiwanda fulani, hawa ndio wafadhili wa misabaka. Kwa hiyo zile orodha zinabandikwa kwenye ofisi zetu za Kiislamu. Pia hili linaleta changamoto kwa wafadhili kufurahia zile sapoti zetu kwao na kuzidi kutoa michango yetu. Lakini kadiri tunazidi kuwaficha na kuwabana, itafika siku moja tutupe mkono watu wache. Lakini pia katika siasa ya kuweka jina lake pale inampelekea na yeye kidogo kumsogeza sana karibu na jamii, kwa sababu siku atatoka katika ile juhudi ya kutoa mchango wake, jina lake litafutwa pale. Kuna yeye alhamdulillah, katika jambo la kheri Mungu akasema falyatanafas limutanafisun, washindane na kushindana, atapigana jina lake lisitoki pale kwenye ile orodha, libaki pale. Sasa kumbe atazidi kutusaidia kutupa support ya musabaka, kwa sababu nikiacha kusupport musabaka jina langu litafutwa, watabaki wenzangu, na mimi Mungu bado ananipa riziki, sijakosa cha kuchangia, kwa nini njitoe? Atabaki pale. Kwa hiyo hizi ni katika hatua ambazo iwapo zitatekelezwa zinaweza kutusaidia insha Allah kuboresha hali ya musabaka. Mimi niishie hapa, nadhani kwa haya machache nitakuwa nimeeleweka, na ninamuomba Allah atunufaishe kwa watu tuliyosikia, tuweze kuyafanyia kazi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.